Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu sharhu kitabu sifatu salati nabii min at-takbir ila at-taslim ka'annaka taraha, sharh fadilatu Sheikh Ad-Doktor Muhammad bin Umar bin Salim Bazmul. Katika kikao dars iliyopita tulikuwa tumeona namna vile hadith inavyokuja kwa tawatur maanawi, na ndio Sheikh akasema kullu dhalika tawaturan maanawiyan, yani hadithi ambapo kwamba tulikuwa tukisherehesha nyuma imepokelewa kwa tawatur maanawi. Na tukasema tawatur maanawi ni hadithi ambayo pengine zinakuja kwa lafzi tofauti tofauti, lakini maana inakuwa ni moja. Akasema laisa li ahadin an yunkira shay'an min, hivyo hakuna mtu yoyote mwenye haki ya kukanusha chochote katika hayo. Na vile vile akataja kwamba na kuthibiti kwa tawatur katika sehemu kubwa mathalan ya hukumu za swala hakumaanisha kwamba hakuna ikhtilafu ya maoni ya wanazuoni katika baadhi ya vipengele vidogo vidogo. Tukatoa mfano mathalan rafu al-yadayn, kuinua mikono katika takbir. Tumeona Sheikh ametutajia katika swala watu wanaposimama kuswali wanasimama, wanarukuu, wanainuka kutoka kurukuu, wanasujudu. Hii zote watu wako sawa, lakini katika vipengele, baadhi ya vipengele utakuta kuna ikhtilafu ulama, kama hiyo rafu al-yadayn katika takbir. Utakuta kuna baadhi ya ulama wanasema kuinua mikono katika takbir ya kwanza peke yake, lakini ukienda kurukuu huinui mikono, ukiinuka kutoka kurukuu huinui mikono. Lakini kuna wengine anasema utainua mikono katika sehemu tatu: katika takbiri ya kwanza, unapoenda kurukuu, unapoinuka kutoka kurukuu. Naam. Wengine akasema unainua mikono katika sehemu nne: katika takbiratul ihram, unapoenda kurukuu, unapoinuka kutoka kurukuu, na hata vile vile unapoketi atahiyatu ya kwanza unaenda raka ya tatu utainua mikono. Na hii ndio inshallah tutakuja kuona mbele, hii ndio kaulu rajih. Tayib. Sasa Sheikh ndo akasema wa hadha amrun dhahirun liman arafa alfarq baina at-tawatur alhaqiqi wa at-tawatur alma'nawi, na jambo hili ni wazi kabisa kwa yule ambaye kwamba anajua tofauti ya kati ya tawatur alhaqiqi na tawatur alma'nawi. Na tulielezea tawatur alhaqiqi kwa mfano kama Qur'an. Qur'an hakuna mtu atakuja kusema kwamba kuna aya fulani na hivi ama hivi, ala. Qur'an yote ni tawatur alhaqiqi na tawatur maanawi kama hivyo tulivyotoa mfano. Ndio Sheikh akasema wa alayhi, na kwa hivyo fala tushanna ala ma bahatha fi hadhihi almasail, usimlaumu wala kumkosoa kwa ukali yule ambaye kwamba anayechunguza masala kama haya, anayetaka kujua uhaki. Wafarraqa fiha ma tabayyana lahu bidalil, na kisha baadaye na kutoa hukumu ndani yake kulingana na yale ambayo kwamba yalimdirikia yeye kupitia dalili. Hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi, hawa na wanasema hivi, lakini hayo yote akawa mwenye kuchunguza kuchunguza katika kutafuta dalili, mwisho akapata ile dalili.
Ndio Sheikh anasema wayadulluka ala sihhati ma dhakartuhu lak, na hiki ndicho ambacho kwamba kinachoonyesha usahihi nilichokutajia. Kisha tukakomea kwa hii hadithi sasa, ma jaa an Sulaim qal, yale ambayo kwamba yalipokewa kutoka kwa Sulaim amesema, la sami'tu Ummu Darda, hapana, nimemsikia Ummu Darda akisema, taqul, akisema dakhala alayya Abu Dardai wa huwa mughdabun, aliingia kwangu Abu Darda hali ya kuwa yeye amekasirika. Faqultu, Ummu Darda akamuuliza Abu Darda, ma aghdabaka, ni nini kilichokukasirisha ya Abu Darda? Faqala radiyallahu anhu, akasema wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, ma a'rifu min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam shay'an, sijui tena chochote kilichobaki katika umma huu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa annahum yusalluna jami'an, isipokuwa kwamba wao wanaswali kwa pamoja. Na hapa ndipo tulipokomea, tukasema kwamba hii yusalluna jami'an tutakuja kuelezea Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah anaelezea vipi, ana maana yake. Sasa qala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah asema fi qawlihi yusalluna jami'an, katika kauli yake Abu Darda aliposema yusalluna jami'an, wanasali wote pamoja, ay mujtamiina, maana yake wamekusanyika pamoja. Wa hudhifa al-maf'ulu wa taqdiruhu as-sala au as-salawat, na kile ambacho kwamba kilichoondolewa, imeondolewa mafuul katika sentensi kama hii yusalluna jami'an as-sala. Hapa amesema tu yusalluna jami'an, wanasali pamoja, lakini kuna mahdhufu ambayo kwamba iliondolewa hapa, ambayo ni mafuul iliondolewa, ambayo nini? As-sala. Wa taqdiruhu as-sala, na kukadiriwa kuwa ni swala au as-salawati, yani swala zote tano. Wa muradu Abi Dardai anna a'malul madaniyina, makusudio ya Abu Dardai ni kwamba yale amali, zile amali za watu wa Madina, hasala fiha jami'uha an-naqsu wat-taghyiru illa at-tajammu'u fi salah. Wale watu wa Madina yalipata upungufu na mabadiliko katika mambo yote. Kuna mahali fulani pengine kulikuwa na upungufu katika masala ya biashara, katika masala ya hudud, katika masala nini, lakini nasema illa tajammu fi sala, isipokuwa kukusanyika katika swala hakuonekana upungufu. Wa huwa amrun nisbiyun, na jambo hili ni la kulinganisha. Lianna hala nnasi fi zamani nubuwa, kwani hali ya watu, hali za watu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana atamma mimma sara ilayhi ba'daha, ilikuwa ibada zikifanywa kikamilifu zaidi kuliko ilivyokuwa baada yake. Thumma kana fi zamani shaykhaini, kisha hali katika zama za mashekhe wawili waliokuja, yani akikusudia Bukhari na Muslim. Atamma mimma sara ilayhi ba'dahuma, ilikuwa bora zaidi kuliko ilivyokuwa baada yao. Wa kana dhalika sadara min Abi Dardai fi akhir umrihi, na jambo lililotoka kwa Abu Dardai katika mwisho wa umri wake. Wa kana dhalika fi awakhir khilafati Uthman, na ile ambapo kwamba yalikuwa katika mwisho wa ukhalifa wa Uthman bin Affan. Faya laita shi'ri idha kana dhalika al-asr al-fadil, basi natamani ningejua ikiwa zama hiyo tukufu, yani al-asr al-fadil, zama hiyo tukufu, bisifati al-madhkurati inda Abi Darda, basi iwe itakuwa ilikuwa sifa kama hiyo iliyotajwa kwa Abu Darda. Alafu akasema fa kaifa biman jaa ba'dahu min at-tabaqati ila hadha zaman, je, hali itakuwaje kwa wale ambao kwamba waliokuja baada yao katika vizazi hadi zama hizi? Qultu, nikasema fanzur rahimakallah, basi tazama Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia fanzur, basi tazama Allah kurehemu, kaifa sara an-naqsu yadkhulu mundu asri as-sahabati fi salah, Jinsi upungufu ulivyoanza kuingia katika swala tangu zama za masahaba. Fakaifa yasau limutaallimi an yahtajja bifili nnas liamrin min umuri salah, je, inawezekanaje kwa wanafunzi wa elimu wenye kutafuta elimu kujitetea kwa kutegemea yale amal ya watu katika jambo miongoni mwa mambo ya swala, wayadai anna hadha mimma tawatar, kisha akadai ya kwamba jambo hilo ni katika mambo ambayo kwamba yaliyopokewa kwa wingi, yani tawatur, au talaqahu alkhalfu an salfi jilan ba'da jil, au kwamba vizazi vya nyuma vilipokewa, yani kutoka kwa waliotangulia, wale watu wema waliotutangulia, yani kizazi baada ya kizazi. Haya masala insha Allah, kuna swali na masala mengine Sheikh hapa atakuja kutuletea. Sasa kwa mfano, ikiwa kuna khilafu katika masala ya sharia, kwa mfano kama tulivyotaja mfano wa raf'ul yadayn, hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi, yani kauli hii. Je, tunafaa tufanye nini ikiwa tumepata kuna aqwali katika masail fulani, kuna aqwali kama mbili, tatu, nne? Je, ile kauli ya sawa tunafaa tufanye nini mpaka tuweze kujua jambo la sawa? Haya ndio masala inshallah katika kikao tutakapokuja tutakuja kusoma inshallah masala kama haya. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.